Chomoza, a hub of hope.
Yes, mtazamaji wa Chomoza TV, karibu sana na leo nipo na kaka yangu hapa, lakini akiwakilisha kundi ambalo linafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na ni vijana hawa ambao wana historia kubwa kabisa kwenye mziki wa Injili hapa Tanzania na wamefanya makubwa na watu wanawafahamu, wanawafuatilia. Nikaona sio vibaya leo nimkaribishe yeye akiwakilisha kundi, akiwa kama mwenyekiti, lakini akiwa kama kiongozi, kama kaka pia. Karibu sana bro.
Asante sana.
Mimi nakufahamu, pengine mtazamaji ambaye anatazama Chomoza TV kwa muda huu anatamani kufahamu zaidi.
Mimi naitwa Ezekiel Benjamin, ni mwenyekiti wa The Joshua Generation kama ulivyosema, na ni kiongozi pale kanisani Mito ya Baraka.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kwa niaba ya The Joshua Generation.
Swali yatakuwa mengi sana ya watu ambao wanatufuatilia kwa muda huu. Kwa nini The Joshua Generation, wametokea wapi? Historia yao ni ipi? Na wapo wapi sasa hivi?
Okay. The Joshua Generation ni timu ya uimbaji na tuko Mito ya Baraka Church chini ya Bishop wetu Bruno Mwakiborwa. Na ni timu ambayo ilianza mwaka 2011. Kwa watu ambao hawafahamu, imeanza muda kidogo. Sasa hivi tuna miaka 10 hivi.
Miaka 10
Yeah, 2011, 2010 askofu wetu alikuwa ameenda Israel. Alipoenda Israel alikutana na makundi mengi ya The Joshua Generation kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo alipenda ile spirit, yani alipenda ile roho iliyokuwa inatembea, nguvu walizokuwa nazo, jinsi walivyokuwa aggressive kufanya kazi ya Mungu, jinsi walivyokuwa wanamwimbia Mungu, akaona na yeye aje aanzishe The Joshua Generation hapa Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo akaja kuanzisha The Joshua Generation pale kanisani ambayo ndio sisi hapa. Yep.
Kwa historia ambayo mimi naifahamu ya kundi, ni moja kati ya kundi ambalo limetoa baadhi ya watu wengi sana ambao wanafanya vizuri, nikimaanisha waimbaji binafsi, na wapo vijana lakini wapo wakongwe pia.
Yep. Yes. Yeah.
Kuwa na watu ambao ni sehemu yenu na baadaye hao watu kuamua kutoka kwenda kujitegemea, hiyo imeathiri vipi kundi?
Sisi kwanza watu wengi bado tuko nao. Watu wengi hao ambao ni waimbaji binafsi na nini bado wako kwenye timu.
Na bado wapo kwenye timu. Okay.
Na timu kama timu yenyewe ina misingi yake na taratibu zake. Kwa hiyo na ni watu wengi ambao tumeanza nao. Tumeanza nao toka chini, yani watu wengine wamekuja kuwaona wakiwa wako juu, lakini tumeanza nao kwenye timu toka wakiwa wako chini kabisa. Kikubwa ni kwamba maono ya timu tunahakikisha hayawi affected na kazi za mtu binafsi. Na pia na sisi tuna support kazi za waimbaji wetu ambao ni waimbaji binafsi. Kwa hiyo tuna waimbaji wengi ambao wanahudumu The Joshua Generation lakini wanafanya huduma binafsi. Kwa mfano, kwa kifupi tu naweza nikasema tuna waimbaji kama Kevin John, tuna Silas Mbise,
Kevin John, Silas Mbise, Sule, Sule na Jof.
tuna Sule na Jof, yes. Tuna Upendo Kiaile, tuna J Sisters, baadhi yao tuko nao, wengine wako nje, pamoja na kwamba wako nje lakini tuko nao kwenye timu.
Wapo ndani ya timu.
Sijui nani nimemsahau, lakini tuna Ruth Lianga, tuna Lianga George mwenyewe ambaye ni mwalimu wa timu.
Okay.
Kwa hiyo tuna watu wengi sana na inawasaidia kutoka kwa sababu pia tuna support huduma zao. Naweza kukupa mfano, kwa mfano mwimbaji akialikwa mahali, timu yetu inakuwa iko mbele kumsupport.
Okay.
Unakuta wapigaji wanatoka kwenye timu, waimbaji wanatoka kwenye timu wanaenda kumsupport.
Backup wale, yes.
Yes. Kwa hiyo tuna support pia ili na wao pia waweze kusupport maono makubwa ambayo kundi nalo.
Tunazungumzia miaka 10 ya The Joshua Generation.
Yes.
Na ukizungumza kuhusiana na miaka 10 kukaa kwa watu pamoja ndani ya miaka 10, na ukizingatia ndani ya kundi hilo kuna watu wakubwa wanajitegemea, lakini sio tu kujitegemea, kuna watu wapo ndani ya misingi, kwa sababu kuna waimbaji lakini wana watu ambao wanawasimamia na nini. Miaka 10 mmewezaje kama kundi kudumu ndani ya umoja wenu miaka 10? Na ni kitu ambacho kimekuwa kinazua taharuki sasa hivi kwa makundi mengi ambayo yanaanza, yana miezi, yanavunjika, yanakaa baada ya miezi miwili yanavunjika, na hatusikii tena habari zao.
Yeah.
Mmewezaje nyie kulimudu hilo?
Kiukweli kwanza ni Mungu mwenyewe. Unajua maono yakianzia na Mungu mwenyewe inakuwa rahisi. Na pia sisi tunalelewa na baba mmoja. Inaweza tunaamini ni sababu moja kubwa pia. Sababu timu yetu yote inalelewa Mito ya Baraka na tunalelewa na askofu wetu Bruno Mwakiborwa. Kwa hiyo utakuta yale maono makubwa mzee ambayo anayo, hayo yameshuka mpaka kwa vijana wake mpaka chini kabisa. Kwa hiyo tunalelewa na mtu mmoja, lakini kingine ni kwamba tuliweka misingi vizuri. Maana yake kila kitu kilikuwa kimewekwa mezani, timu ina taratibu hizi na nini. Kwa hiyo mtu akija kujiunga, tunahakikisha zile taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo discipline it's a key, yani ni ufunguo, yani ni muhimu kabisa kuhakikisha kwamba yale maono ambayo tumeyaweka kama viongozi tunayasimamia na watu wetu wanaheshimu. Na pia kwa sababu tuna support kazi zao, ni motivation, yani na motivate pia kuwepo
Wanawafanya wenyewe kuona kwamba wapo ndani ya familia ambayo
wako ndani ya familia. Kwa hiyo Joshua ni familia ambayo inapendana sana, yani tunapendana kupita maelezo. Yani tumeshikana. Kwa hiyo hicho kinatusaidia sana kwenda mbele pamoja.
Okay.
Yeah.
Nilisema nikikutana na mwenyekiti lazima nitamuuliza hili. Mmejipangaje katika kuhakikisha kama timu inakuwa katika hali ya ushindani na kutokana na hadhi ambayo ipo nayo ya kudumu kwenye industry kwa muda wa miaka 10, lakini sasa hivi tunaona kuna makundi ambayo na rise yanafanya vizuri, umeona eh?
Yeah.
Yapo makundi ya kwaya, lakini yapo makundi kama band ambazo zinafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Injili.
Yeah.
Nyie kama kundi mmejipangaje kutengeneza hadhi ya ukubwa wenu wa kudumu kwa miaka 10, lakini kutengeneza hadhi ya kwamba ndani yenu wapo watu ambao kivyao vyao wanafanya vizuri?
Yeah. Ni swali zuri. Tuna kiukweli kwenye ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu ambao hutaki kujifungia. Hata kazi ya Mungu pia inatakiwa iende kwa ukubwa na kwa upana na kwa standards ambazo zinatakiwa. Kwa kama team ni kweli tumejipanga na tumejipanga, tuna maono makubwa, tuna vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya kuanzia mwisho wa mwaka huu mpaka mwakani ambavyo naamini taifa na watu mbalimbali wakisikia watakuwa pamoja na sisi na watafurahia huduma ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tumejipanga, tunakwenda na spidi ya dunia hii.
Okay.
Tulikuwa kimya kwa muda, lakini tulikuwa kimya, kulikuwa kuna sababu nyingi mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona ambao ulikuwa unaendelea, lakini pia kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviweka sawa.
Wa COVID, yeah.
Na pia kuna maono ambayo kama nilivyosema tunahudumu chini ya kanisa na chini ya bishop wetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari tulikuwa tunavipanga taratibu. Sasa hivi imefika time ambapo Mungu atatusaidia tutaviachia.
Kwa huu ndo muda wa back to back.
Yes.
Kwa tumerudi kazini rasmi.
Tumerudi kazini kabisa. Kabisa kabisa. Yeah.
Tupeni focus ama malengo ambayo mpo nayo katika hii hali ya back to back, kwa sababu sio rahisi, unajua ku maintain kwenye hicho kitu ambacho mnataka kukianzisha sio kitu rahisi.
Yeah. Okay. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunataka kuona ni yapi malengo yenu.
Okay. Cha kwanza wakati tunaendelea na hayo malengo, mwezi wa 10 kuna kazi moja ambayo tutaiachia ambayo inaitwa Nivute.
Okay.
Naamini mtapata kuiona. Tunamwamini Mungu, ni kazi nzuri ambayo itawahudumia watu wengi. Lakini pia Mungu akipenda mwezi wa 12 kuna ibada kubwa ambayo tutaiandaa ambayo itafanyika pale kanisani kwetu. Mwakani kama mipango itaenda vizuri, na tunaamini itaenda vizuri kwa uwezo wa Mungu, tunaweza tukafanya hapa katikati, kabla ya kufanya live recording, tutakuwa na recording zingine za kawaida ambazo tunaendelea kuzifanya. Yeah.
Sasa hivi kuna collaboration bwana za makundi na watu binafsi, lakini kundi kwa kundi, na tumeshuhudia kwa wenzetu wengine.
Yeah.
Labda kwenu hamjawaza au hamjafikiria kufanya kitu kama hicho?
Tutafanya kwa sababu pia tunashirikiana na makundi mengi, hata makundi hayo mengine pia tuna support watu wetu wanaenda wanafanya kwenye makundi yao pia. Viongozi tunaongea, kama ndugu yangu Gwamaka tumekuwa tukiongea, Mwakalinga, kwa kuna baadhi ya watu wako mule, lakini ni tuko nao kwenye team, yes.
Okay, for excess. Ni watu wenu, yes.
Lakini tunasema watu wote ni wa Mungu. Kwa hiyo tukifanya huduma tunafanya kwa umoja. Kwa hiyo tunategemea kutumia talent mbalimbali ambazo tuko nazo, si tu kutoka kwenye Joshua, lakini kutoka makundi mbalimbali na kutoka kwa watu mbalimbali, ikiwemo producers, watu wa watu wa video na watu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Umezungumza kitu cha watu wenu kuwapia sehemu nyingine, na hilo tumelishuhudia.
Yeah.
Mimi ambao nawafahamu watu ambao wapo kwenye The Joshua Generation, nikiwakuta sehemu najua mbona huyu kama sio kwake huku, sio nyumbani, lakini yupo.
Yeah.
Amuhisi hiyo inaweza kuharibu hali ya kudumu kwenu, lakini kutoa ile uchochezi wa ushindani. Unajua, ili wewe huo mshindani wangu wa kutengeneza kitu kizuri nisijihusishe na mambo yako.
Yeah. Yeah.
Manake niwe na ya kwangu na wewe una ya kwako. Lakini mimi niwe huku niwe huku, manake kuna ile huruma fulani inatengenezwa, mbona na kule mimi nyumbani, mbona na huku nyumbani, unajua zile. Kwa hiyo inasababisha kudumaa kwa uchochezi wa kufanya vizuri. Nyie muhisi kama kuna hicho kitu ambacho kinaweza kaja kutokea hapo?
Labda niseme tu kwanza, nadhani kwa sababu hatufanyi ushindani. Nadhani.
Ushindani ni mzuri. Na ushindani unaozungumzia sio ule ushindani bwana yule drop yule, no.
Yeah.
Yani ili Mungu apewe kinachostahili lazima wawepo watu ambao chini huku wanaumiza vichwa kugusa moyo wa Mungu.
Yeah. Of course.
Ndio huo ushindani ambao nauzungumzia.
Okay. Hiyo
Yes.
haituondolei kuumiza vichwa, haituondolei kuweka juhudi, standards na vitu kama hivyo kuhakikisha kazi yetu pia inakuwa nzuri.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo watu kuwepo kwenye makundi mengine sisi tunaona ni baraka, na pia wanasapoti kazi ya Mungu. Yaani ndio kitu ambacho kiko ndani mwetu.
Ndio kitu ambacho mnafurahia.
Tunaona kwamba tunasapoti kazi ya Mungu na tunafanya kwa umoja na tunafanya kwa kupendana. Kwa hiyo tuko vizuri, yani kiukweli tuko vizuri.
Okay.
Na hiyo haijaanza hapa karibuni. Imeanza muda mrefu sana.
Okay.
Tumekuwa tukisapoti muda mrefu sana. Na wao wamekuwa wakitusapoti muda mrefu sana.
Okay.
Hata wapigaji wa makundi mengine wamekuwa wakitusapoti. Waimbaji wa makundi mengine wamekuwa wakitusapoti. Kwa mfano ukiangalia ile albamu yetu ya kwanza, akina Imabezi wamepiga mule, lakini walikuwa ni
Yes, wamepiga. Na sofa ni familia nyingine.
walikuwepo akina Dani Kibambe tumefanya nao mule. Kwa hiyo tumepanua wigo kwa namna hiyo, kwamba tunasapotiana na tunahakikisha kazi zinakwenda na kazi zitakuwa nzuri tu.
Sawa.
Yep.
Mimi naomba useme zile hiti ambazo zimetengenezwa na The Joshua Generation. Hiti hata tatu tu ambazo labda mtu pengine anazifahamu lakini hajawahi kujua au hajawahi kuwaza kama hawa watu ndo wameimba.
Okay. Okay, tuna wimbo unaitwa Unigange. Si nadhani utakuwa umeusikia Unigange moyo wangu, lakini kuna wimbo unaitwa Mbele yangu.
Yes. Na huo ndo maarufu sana sasa.
Alafu tuna wimbo mwingine unaitwa Usababu.
Okay.
Yeah.
Hizo ndo baadhi ya nyimbo ambazo na nyingine nyingi.
Baadhi ya nyimbo ambazo tunazo ziko na nyingine nyingi.
Ukiwafuatilia zaidi utaweza kugundua kwamba wana kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yao.
Yeah.
Dunia imebadilika, tunacheza na masuala ya kimitandao, digital platform, kuhakikisha kwamba kazi zinasogea huko, lakini tu kwamba tunailenga dunia, kwamba tunapofanya huduma tuna focus kwenye ulimwengu sasa hivi, kwamba injili ambayo tunaifanya basi iwaguse maelfu ya watu.
Yeah.
Tumejipangaje sisi kama team, kama kundi kuhakikisha kwamba tuna maintain hiyo
Okay. Ili kuwafikia pia watu wengine.
ili kuwafikia watu wengi?
Okay. Moja ya kitu ni kuhakikisha pia tunaimba lugha za nchi zingine pia ili kuwafikia kwa ukaribu.
Okay.
Lakini pia tunaimba lugha yetu ya Kiswahili ili kiende mbali zaidi pia.
Kiende mbali zaidi.
Kwa hiyo kwa sababu kwa mfano ukiimba Kiingereza, watu ambao wako nchi zingine hawajui Kiswahili ni rahisi kujua mnaimba kitu gani, au mkaimba Kifaransa. Lakini pia Mungu akitujalia uwezekano wa kufanya kazi na watu wengine wa nje, wa nchi zingine, ili kuweza culture mbili zinavyokutana, maana yake tutavuta, kama ni Nigeria tunatengeneza mpenyo, tutavuta labda Nigeria na wao wa Tanzania, tutajikuta tunaingia kimataifa zaidi.
Wow. Mnatengeneza mpenyo.
Kwa hiyo maana yake ni kupanua wigo, kuhakikisha tunafanya kazi pia na waimbaji kutoka nchi zingine.
Okay.
Tukianza hata na East Africa, Kenya, Uganda.
Na mmewahi kufanya labda mazungumzo na baadhi ya waimbaji ama baadhi ya timu ambazo zipo nje ya Tanzania?
Sio timu, baadhi ya waimbaji.
Baadhi ya waimbaji.
Yes.
Okay. Kwenye masuala ya kimitandao tumekaaje huko ili kuhakikisha kwamba sasa watu sasa hivi wanatembelea sana kwenye mitandao kuliko ukiwaambia The Joshua anaweza akawa anawafahamu kwa kupitia mitandao na pengine hajawahi kuwaona, au pengine hayupo Tanzania, yupo nje ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Tumejipangaje huko katika kuhakikisha kwamba tuna brand timu yetu, lakini tunaweka nguvu sana kwenye mitandao?
Tuko kwenye mitandao.
Okay.
Tuko kwenye mitandao ya kijamii.
Na unaweza ukaimention pia.
Tuna YouTube account ambayo ni The Joshua Generation TZ.
Okay.
Ambapo ukienda pale utakuta nyimbo zetu zote. Na pia ukiingia kule unaweza ukasubscribe, ukashare na watu wengine, ukaview nyimbo zetu, ukabarikiwa na ukahudumiwa pia. Lakini pia tuko na Instagram account ambayo na yenyewe inaitwa The Joshua Generation TZ, ambako habari zetu nyingi utazipata kule ikiwemo mialiko na sehemu tunazoenda. Tuna Facebook account na yenyewe ni The Joshua Generation TZ. Yeah. Kwa hiyo wanatupata kwa jinsi hiyo. Na pale kuna contact, kuna kila kitu.
Okay.
Yep.
Na moja kwa moja unaweza ukafanya kitu kwa ajili yao, lakini kusupport, kuwasiliana nao kwa ajili ya huduma.
Yeah.
Mnatumika Tanzania, nje ya Tanzania, Tanzania mikoa yote, ama kuna limit?
Sisi hatuna limit.
Kwa hiyo tuna
Vijijini, mjini, everywhere tunakwenda.
Okay. Nikushukuru sana wewe ambaye umechukua time yako ya muda huu kutazama na kusikiliza kile ambacho tulikuwa tunazungumza. Ni mwenyekiti wa timu ambayo inafanya vizuri kama nilivyokuambia pale awali kwamba hii ni moja kati ya timu ambayo inatambulisha mziki wa Injili. Ukongo wao umeleta chachu ya kuzaliwa kwa makundi mengine mengi sana ambayo pengine walikuwa wanawatazama nyie wakati mnaanza. Najua kuna wengine wamestaafu, mlikuwa nao wamestaafu kwa sababu ya majukumu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hawa ni moja kati ya makundi ambayo yameanza uasisi wa kufanya mziki wa live, lakini pia ni moja kati ya makundi ambayo yamesimamisha waimbaji wengi binafsi hapa nchini Tanzania. Wanatokea pale Jangwani kwa mtumishi wa Mungu Bishop Bruno Mwakibolwa. Karibu sana bro.
Asante sana.
Nimefurahi kuona, nimefurahi kuwa na wewe.
Yeah.
Chomoza, a hub of hope.